Kwa kupata ushindi hii leo.
Tunashukuru kwa sababu hii ni kawaida yetu sisi kupata ushindi haswa na kocha huyu tulionayo.
Unadhani Seven na huyu Darosa yupi ukiweka katika mzani yupi kocha bora kwako?
Seven alikuwa anatukwaza, Seven hamna huko hata huko alipokuwa sijui kama anafanya vizuri. Lakini huyu ni kocha ambayo Simba sasa hivi kwenye benchi la ufundi unaangalia viongozi wametia hela. Hawajafanya vitu vya kijinga, wametia hela kweli. Ina maana tumeonyesha serious kwamba kuna kitu tunakitaka kwenye kimataifa, haswa kwenye kimataifa. Kwa hiyo lazima utie hela nyingi na uchukue watu ambao wa mpira, wanaojua mpira, walimu waliokomaa, ili mradi kupata matokeo. Sasa hivi sisi kwenye kundi letu Al Ahly wanaonekana kwamba ni wakubwa. Al Ahly wanaonekana ni wakubwa, lakini mimi nakwambia watafikia hatua kutuomba radhi na kuomba support yetu.
Ndio. Unadhani baada ya ushindi wa leo katika kuchukua kombe hili la FA, kwa sababu bingwa mtetezi ni Simba, Simba ana nafasi gani katika kombe hili la FA?
Ili kombe ni la kwetu mapema tu, sisi hatuna wasiwasi. Ili kombe ni la kwetu, wala hatuna shida, tuna kikosi kipana na hatuna mtu wa kutuzuia. Lakini pia najaribu kumuomba Mungu huyu Utopolo tumkamate kabla ya ligi kwenye kombe hili la FA, ili mradi tumtende kitendo ambayo hajawahi kutendwa. Kwa sababu sasa hivi tunachokifanya tutasakafia kile tunachokuwa tunachokihitaji, tutamfunga vizuri kabisa bila wasiwasi, aje kivyovyote vile.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba hata iwe kesho Simba na Yanga wao wanaweza fresh yani.
Hao watu watakuwa wenye nzuguyugu, labda kwenye sikio wanakisunzua na nini, ndo watakuwa wabishi. Lakini mwana Yanga yoyote hawezi kukubali kwa mziki wa Simba, wanajua kabisa. Kwa sababu tokea tumemfunga Mwarabu hapa zaidi ya mashabiki 70 wamehama kutoka kule, wanaamini sasa wenzetu wamesajili vizuri na wenzetu wana timu nzuri, ndio maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo wanajua hilo. Kwa hiyo ina maana kusema wanatutaka, hiyo ni kuongea tu kiushabiki, lakini hawawezi.
Yanga wanaongoza ligi mpaka sasa hivi. Wewe bado una michezo mkononi na wenyewe mashabiki wanasema kwamba katika msimu huu wao lazima wabebe ndoo. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Wamesema mengi, maana walianza mara ya kwanza wanasema Simba hata mshinde vipolo vyenu vyote hamtupati. Sisi tukawa tunatoa zile klipu za zamani za Mwinyi Zahera. Bwana mlikuwa hapa lakini tukafika wakasema kwamba ilikuwa michezo yenu mkicheza mnatuzidi. Lakini sasa hivi sisi tukicheza michezo yetu tunakuwa juu na tunawahakikishia Utopolo wakae wakijua tukikaa juu hatutashuka mpaka tunamaliza ligi. Ili kombe ni letu na tutachukua ubingwa tukiwa na mechi tatu mkononi. Umeona? Kwa hiyo hilo sisi kwenye ligi hii hatuna wasiwasi, ili ligi ni ya kwetu. Sisi sasa hivi jicho letu pevu kabisa lipo kwenye kimataifa. Kwenye kimataifa walikaa walimwamini huyo Al Ahly. Al Ahly sisi tushacheza naye mara 5, tumempiga mara 3. Kwa hiyo ina maana sie kumfunga mtu kama huyo ni kawaida. Umeona? Ina maana wao wasikae wakajinadi sijui Simba hivi hivi. Sie tumemfunga uhakika, sio tumemfunga, tuna timu nzuri. Na hii timu ya sasa hivi inafanya vizuri ugenini kuliko nyumbani.
Unazungumziaje kikosi cha leo cha FA ambacho amekianzisha kocha, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameanzishwa leo hawapo katika kile kikosi cha kwanza ambacho kinatumika katika Champions League? Kuna baadhi ya wachezaji leo wamepata nafasi ya kuonekana kwenye FA. Unazungumziaje ambao wamecheza na Africa Lyon?
Tulitegemea hilo na hata mashabiki tumekwazwa kidogo. Hata golini Aishi angepumzika kwanza awe na kazi nyingine. Yani angekaa beno. Yani baadhi ya wachezaji pia Lali alikuwa na muhimu wa kucheza kwa sababu hapa katikati aliingia kipindi cha pili. Wale tuliwataka wale wachezaji wasiopata nafasi wote leo waje kuonyesha kiwango chao. Na Simba ilivyo, kila mchezaji anataka acheze Simba. Ina maana kila mchezaji ukimpa nafasi ataweka uwezo wa hali ya juu. Mwangalie Ibrahim Ajibu leo. Alikuwa anauchukua, anauacha, anautupa, anauchukua, amefanya vitu vizuri. Kama angekuwa serious leo angeondoka na mpira. Umeona? Ina maana sisi ndo tunataka kama hivi hawa wachezaji kwenye mechi kama hizi tunazocheza na watoto wadogo hii. Kwa sababu kama tukicheza na watoto wadogo hapa hata Mzalamu kalonga.
Usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Kumchezea, kumchungulia, umchungulie mtoto mkubwa mwenzio uweze kumchungulia, lakini hawa watoto sasa sisi tulitakiwa tuwachungulie sana. Kwa hiyo ushindi leo sisi tulikuwa watu wote wanaokuja tumekuja na matokeo yetu na tunajua tunayapata, hayawezi kufutika kivyovyote vile.
Unamshauri vipi kocha wachezaji ambao wameanzishwa leo kwenye FA, pengine angeweza kuangalia vizuri, kuna baadhi ya wachezaji angeanza nao kwenye kikosi kile cha kwanza?
Sisi tumesajili kocha, hatujasajili dunduka. Sisi tumesajili kocha. Huyu kocha ana uwezo mkubwa wa kujua kwamba huyu mchezaji yukoje, anaweza kwenye nafasi hii kunisaidia na nini. Ndio maana hata kwenye mechi zake, mechi nyingi tumecheza kimataifa. Kwenye ligi tumecheza mechi mbili, zote tumeshinda kwenye ligi, lakini kwenye kimataifa pia game plan yake ni nzuri. Umeona Simba zote tumefanya vizuri, tumeshinda bila wasiwasi. Kwa hiyo kocha sisi sasa hivi tunayo. Sasa hivi viongozi tunawasifu viongozi wametia hela kwenye kocha huyu. Sisi mimi sidhani kama utamuona hata mshabiki mmoja akabinyapua kusema huyu kocha hafai.
La mwisho, kesho Yanga wanacheza tena FA, nyinyi mshamaliza game tayari. Unazungumza vipi mchezo wa kesho?
Oh, mchezo wa kesho sisi tutauangalia, lakini pia nawahusia wana utopolo. Kawaida yao ni kushika mashavu, wanasikitika wakati mpira unacheza. Ohe, lakini pia wasinaniu kwa wakaanza kushika makende, haifai. Lakini mpira wao ni huo, kwa sababu wanacheza huku wana wasiwasi, maisha yao ni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na timu yao.
Mbaazi, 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 elezea mbaazi ni nini? Ngoja aelezee mbaazi.
Mbazi.
Mbaazi, mbaazi aelezee nini?
Mbaazi si vile vidonge vya kuongeza siku. Vile ndo mbaazi. Ukiwa unakula vile huku unajua kesho nikisahau mimi naweza kuondoka wiki ijayo. Ile ndo mbaazi. Kwa hiyo ina maana wakiwa wanakaa pale wasiwasi, maisha yasiyokuwa na uhakika. Mashabiki yao nadhani unawaonaga kila siku kwenye TV sasa hivi. Mimi sijawahi kuona mashabiki wa Simba wamekaa wameshika mashavu wanasikitika. Kila siku nyuso zinazosikitika ni za mashabiki wa utopolo, lile kundi zima la VIPB wanajulikana sana. Wakimaliza wakipata ushindi wanakuja huku kutamba, Simba sijui nini, tutamzuia. Simba wamepanga kumzuia yule mwingine, yule mzee wa utopolo aloanzisha jina lao amekaa kabisa, amezungumza, mimi nitachoma moto nyumba yangu. Baadaye anasema mchezaji wa Al Ahly akifunga anamuona nyau, mimi sichomi. Kiko wapi? Hakuyajua hayo mapema.
Poa bana.
Asante.
Haina noma mzalamo wa Simba.
Au Yanga ndo inajua sana? Hapana. Inapofikia hatua unamsifia mtu anajua. Simba ya sasa hivi ni, yani Simba ya sasa hivi sio kuizungumzia kwamba haijui, inawakilisha nchi. Sasa hivi Yanga tunaweza kusema hata tunaweza tukashindana hata na hawa Mbeya City. Unaweza ukawa ndo unazungumzia. Lakini Yanga sasa hivi uweze ukamzungumzia akawa performance na Namungo. Namungo ameshavuka mbali zaidi. Simba na Namungo ndo wanaweza wakakaa kiti kimoja wakazungumza, wakanywa chai, wakazungumza bwana tunafanyaje nchi tunaiendeshaje, tunaiwakilishaje huko duniani. Sio Yanga. Yanga atazungumza na Mbeya City na Kagera Sugar na timu nyingine ndogo ndogo, hata ikiwezekana na watu waliopiga tatu hapa ndo wakae chini watafakari kwamba tunafanya fanyaje.
Hata friend meja tuombe na Lion.
Namungo jana tayari yuko sasa hivi atakutana na kina Nkana na Waarabu wengine, wataongea mambo makubwa, sio mambo madogo. Wataongea.